Hii urafiki ya watu ya mlima na watu ya bonde la ufa ni wa maana sana. Wacha tudumishe hiyo urafiki, kwa sababu wale watu wetu wameoana, waendelee kuzaa watoto, kulea watoto, kufanya biashara pamoja, kuishi kwa amani. Tusikubali siasa ambaye haina maana kuja kutuharibia uhusiano ambaye ni uhusiano wa maana, kwa sababu uhusiano unaletwa na njia ya kuaminiana. Kama watu waaminiani, uhusiano unaharibika. Kwa hivyo mimi niseme, mimi sina shida na president, mimi niko tayari kumsaidia. Ile kazi amenipatia mimi naendelea kufanya. Ile kazi yote atanipangia mimi nitafanya. Ile anataka nikimbie nipange, nitapanga. Ile anataka niende nipigie debe, nitapigia debe. Ile siwezi kubali ni marafiki zake na wadani wake kunikalia mimi. Kama ni kwenda nyumbani kwa kukataa hiyo, niko tayari, kwa sababu mimi sikuchaguliwa. Hiyo watu hapana bosi yangu mimi, hawezi kunikalia na kunipangia kazi na kunikemea na kunikosea heshima. Ningekuonesha ile message wajumbe wengine huko Bonde la Ufa wananitumia kuniita kumbafu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na Wakenya 7.2 million. Mjumbe tu akikunywa pombe yake usiku, matusi hapo kwa simu yangu.
Anakutusi, anakutuma kwa laini yako ya simu.
Kwa simu yangu. Nitakuonesha tukimaliza hii off the camera, muende mkijua, muone ile madharau iko katika kutoka Bonde la Ufa. You know?
Umewahi rais maneno?
Nimemwambia.
Akasema
Hata mwingine alikuja hapa kwa hii gate akasema, akaambiwa okay, alikuja siku ya Jumamosi na nilikuwa hapa kwa kinyozi, niko na kinyozi hapa, kuna kijana anakuja kunitengeneza nywele na nilikuwa natengenezwa hapo kichwa.
Nakwambia rais
Kulikuwa Saturday. Sasa askari wakamwambia wacha tuende tuulize. Matusi. Akasema hata pale State House sisi hatusimami kwa mlango. Kwa hapa ni nani? Huyu ni nani? Nafikiria yeye ni nani? Na sisi ndio tulimweka hapa. Tunaweza hata mtoa.
alikuwa anakuja kukuona.
Na alikuwa amenipigia simu nikamwambia kuja saa 6. Akakuja saa 5. So hata sikuwa nimepeana report akija kwa sababu saa ilikuwa bado. Kufika pale akaambiwa wacha twende. Huyu askari ndio atoke hapo kwa mlango kufika hapa. Akatukana wale walikuwa hapo, akaingia gari akapindua na akasema hii mtu ni kumbafu na tutamtoa hapa. Yeye anafikiria ni nani? Mjumbe ya huko kwenu. You know, na nikaenda nikamwambia rais, unajua sasa hata kama ulinipea hii kazi, si heshima kidogo tu. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa na Wakenya. Iko haja gani kunitukana? Na ni mjumbe tu. Nikikuonesha ile message niandikia usiku
Yeye
Utatuonyesha
kuniita
utatuonyesha nataka
mheshimiwa.
kumbafu.
kujua huyo mtu ni nani.
Eh?
Nikiomba
Sasa mimi unajua sasa nasema sisi nauliza, tunauliza tu wabunge wetu wa Bonde la Ufa, hata kama hamuna heshima kwangu, simuachane na mimi tu.
Kosea heshima kabisa kwa ofisi.
Si kama niko na shida nipate kwa watu wengine. Mkumbuke mimi nilikuwa hapo, nilipigia nyinyi campaign, hakuna mtu sikufika kwake, nikamwombea kura, nikasaidia rais kwa uwezo nilikuwa naye, nikaongea na watu wetu tukamsaidia rais. Hii madharau hii yote ni ya nini?
Lakini naibu wa rais, umezungumzia wabunge wa eneo la Rift Valley ni kana kwamba wao peke yao ndio wanakupiga vita, lakini kusema ukweli, kuna baadhi ya wabunge kutoka eneo la Central.
Hiyo ya kwangu hiyo achana naye. Hiyo ni mambo ya nyumbani. Hawa ni watu ya nyumbani, kwa sababu tunaongelesha sana watu ya Bonde la Ufa. That is why I was raising that topic. Hawa niliwaaddress jana.
Sasa maybe watu wa Rift Valley pia wanataka kujua mbona pia nyumbani huko unapigwa vita.
So si nimekuambia mwenye kukoroga ni nani? Ni huyo msaidizi wa rais. Nacho.
Anapanga mpaka Central.
Ndio anawapanga. Na ndege napeleka huko, napeleka huko, napeleka huko, napeleka huko, nakoroga.
Wacha niulize swali moja Naibu wa rais, term ya president na yako ikiisha, Wakenya watauliza maswali kwa mambo ambayo mliahidi kutengeneza katika nchi yetu ya Kenya. Utapata kwamba most of the flagship programs mingi ya bottom up mingi ziko kotini. Ukizungumzia affordable housing, ukizungumzia bill hii ya SHIF, NHIF kwenda Social Health Authority, kuna shida kotini. Ukizungumzia university funding model bado kuna shida. Wewe unazungumzia aje kazi ambayo mmeweza kufanya miaka 2 ambayo imeweza kupita ni kwa nini je, serikali hamjaweza kuwa na wakili ambayo anaweza kuwa advise vizuri ili kwamba hizi kesi mingi zisikuwe kotini hadi kwamba mwezi fanya kazi mingi kwa sababu kuna kesi mingi kotini?
Sasa mimi nakuuliza ndugu yangu, saa hii si wabunge wanipatie amani ndio niweze kutatua hiyo maneno?
Sasa kama mimi sina amani, eh? Sina amani, wananiandama kutoka kila direction, kunitukana, kupanga njama. Sasa hii maneno tutatatua siku gani? Si ndio mimi nasema turudi kwa kazi ile tuliahidi wananchi. Mambo mingi sana imekwama, na hiyo ndio ukweli, na sisi tuko na deni ya watu wa Kenya, na hasa kwa sababu tutarudi kwa hawa tukiuliza ya kwamba tunataka nafasi ya kuendelea, tutawaambia nini? Mimi ningeomba kwa heshima kubwa sana viongozi wote nikiwemo, tukubali turudi kwa kazi ya kusaidia Wakenya, tuangalie ile economic charters kwanza. Za Rift Valley mimi ndio nilikuja kusimamia. Mimi nilikuwa pale Kabarnet, nilikuwa pale Iten, nilikuwa pale Eldoret, nilikuwa pale Kericho. Mimi ndio nilikuja kusimamia ile economic charter ambaye tulisign na watu wa hizo counties ambaye ziko pale. Sasa siku ikifika tutaambia wananchi nini? Mimi ningeomba kama nawezekana, tuko na kazi mingi sana pale Bonde la Ufa. Kuna watu wengi sana hawana title deeds, si ndio? Tungetaka tushughulikie ndio waweze kupata title deed, waweze kuzitumia kukopa pesa kwa AFC na kufanya kazi yao.
Your Excellency, ningeomba pia kuuliza kuhusu